Katika moja ya rekodi kubwa sana ambazo zinazidi kuwekwa na msanii ambaye ni Dvoice Genie, msanii mpya huyu ndani ya lebo ya WCB Wasafi, basi ni moja kati ya mauzo ya albamu yake ya The Swahili Kid ambayo imeachiwa hivi karibuni. Na albamu hii iliweza kuachiwa ndani ya usiku wa Swahili Night, siku ambayo ilitumika kuweza kumtambulisha msanii huyu mpya kabisa ndani ya lebo hiyo, ndani ya The Superdome Masaki pale Dar. Sasa miongoni mwa vitu ambavyo Diamond Platnumz huwa anavizingatia zaidi ni kufanya branding ya kutosha, kumpa airtime msanii ili kuweza kupata mauzo mengi zaidi kupitia kwenye digital platforms mbalimbali kama Boomplay, Audiomack, Spotify, YouTube na maeneo mengine mengi ambayo huwa wanauzia miziki yao kule. Sasa Dvoice Genie ni typically msanii wa Singeli, na baada ya kuingia WCB Wasafi kuweza kutoa albamu yake hiyo ya Swahili Kid, tumeona akiwa katika miondoko tofauti tofauti, ambapo ameimba Bongo Flava, ameimba pia Singeli ambayo ni natural music kutoka inborn kabisa, lakini vile vile ameweza kuimba kama mchiriku fulani hivi. Katika moja ya vitu ambavyo vimevutia zaidi watu wengi ni kuweza kuimba kama Lava Lava, mziki fulani hivi kama kubembeleza, lakini wa utaratibu fulani hivi, mahadhi ya Kizanzibari. Sasa hivi ni vitu ambavyo watu wengi wameweza kuvipenda kutoka kwenye albamu ya Swahili Kid ya msanii Dvoice. Ukiachana na hivyo, tunakumbuka kwamba Wasafi waliweza kusema kwamba mwaka huu watamtambulisha msanii mpya. Pia likaibuka sekeseke la Founder TZ hivi karibuni kwamba huenda na yeye akaingia katika mikono ya WCB Wasafi, lakini haikuwa hivyo kwa sababu yule msanii ni msanii wa Bobu Tale na yeye mwenyewe aliahidi kwamba atamtoa kivyake vyake. Sasa kupitia kwenye albamu ya Swahili Kid ya kwake Dvoice Genie, tumeona imezidi kufanya vizuri sana na inazidi kufanya vizuri kupitia Boomplay, Audiomack, YouTube, Spotify, iTunes na maeneo mengine mengi ambayo huwa wanauzia miziki yao, kwa sababu tunaita kama digital platforms mbalimbali. Lakini vile vile kuna digital platforms za kuweza kudownload nyimbo hizi moja kwa moja, ukiachana na kustream online moja kwa moja kutumia megabytes na kila kitu. Hiyo haishii hapo. Kupitia kwenye YouTube ya Dvoice Genie, bwana, albamu hii imezidi kufanya vizuri sana, huku ngoma nyingi zikizidi kupiga viewers za kutosha. Kuna ngoma ambayo ameimba na Diamond Platnumz, ngoma inaitwa Kama Wengine, ni miongoni mwa ngoma ambayo watu wengi wameitazama sana pale YouTube. Lakini ukiachana hiyo, kuna ngoma ya Dvoice akiimba na Zuchu inaitwa Bam Bam, pia ni miongoni mwa ngoma ambayo imetazamwa sana, kwa sababu hata kwenye challenge mbalimbali huwa inafanyiwa challenge, na hata Zuchu mwenyewe na kina Angel Nyigu na madensa zake wengine huwa wanaenda location, wana shoot challenge mbili tatu nini, lakini hiyo ni kwa ajili ya kupromote albamu hii kwenda viral zaidi. Lakini vile vile hata Mbosso pia ngoma ambayo ameimba na Dvoice inazidi kufanya vizuri sana, na kuna ngoma inaitwa Mtamu ya kwake Dvoice mwenyewe inazidi kufanya vizuri. Sasa hii imepelekea hata kwenye akaunti ya Dvoice ya Instagram kuweza kwenda viral zaidi, kupata followers wengi zaidi, kwa sababu kipindi anatambulishwa alikuwa na followers kama 80,000, lakini baadaye ikaenda kidogo Dvoice akaweza kuingiza followers 100,000 kupitia kwenye Instagram yake. Imekuja kwenye upande wa YouTube. Story kubwa ni kwamba hivi sasa Dvoice tayari amekwisha pata followers 100,000 kupitia kwenye, amekwisha pata subscribers 100,000 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, ambapo katika miongozo ya YouTube wenyewe huwa wanatoaga ile kama tuzo fulani vya silver kuweza kumpongeza mtu ambaye amefikisha subscribers 100,000 kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube, ikiwa ni kama awards fulani ya kuweza kumpongeza mtu huyu, kwa sababu hata wakifika milioni 1 pia huwa wanapongeza YouTube wenyewe. Sasa ukiachana hivyo, hiki kitu bwana wamekichukulia kitofauti sana ndani ya WCB Wasafi, kwa sababu pongezi za kushukuru zimekuwa ni nyingi, kushukuru mashabiki, kushukuru watu ambao wamesupport kazi za Dvoice Genie, kushukuru watu wote ambao wameweza kugusa mkono wao kuweza kumsubscribe Dvoice Genie kupitia kwenye akaunti yake ya YouTube. Lakini hii yote inaonyesha ni kwa kiasi gani msanii akienda WCB Wasafi anapata airtime kubwa ya kusikilizwa na mashabiki, lakini vile vile ana gain mashabiki wapya kabisa, kwa sababu Dvoice ameweza kuvuna mashabiki wa Mbosso, wa Diamond, wa Zuchu, wa Lava Lava. Ni kitu ambacho kimemjengea yeye ukubwa wa aina yake kuweza kufikisha ndoto zake sehemu halisi kabisa. Na umri wa dogo huyu ni mdogo sana, kwa sababu ukiangalia hata shule tu ameweza kutoka hivi juzi juzi, na Mungu amembariki kipaji cha hali ya juu, Amembariki uwezo wa kuweza kuimba na uwezo huo anaudhihirisha ndani ya lebo ya WCB Wasafi, kwa sababu ni kitu ambacho kinaonekana dhahiri shairi kabisa. Katika miongozo ya WCB Wasafi, ili msanii aweze kusainiwa, anatakiwa kwanza awe na uwezo wa kuweza kutumia ala za muziki kama vile gitaa labda, yani katika moja ya chombo ambacho kinahusika kwenye production nzima ya muziki, basi angalau atumie chombo kimoja kama vile gitaa. Na kipindi Founder anafika Dar, watu wengi waliweza kudhani kwamba huenda akasainiwa katika lebo ya WCB Wasafi, kwa sababu Babu Tale alionyesha upendo wa hali ya juu kuweza kumpeleka shule pale St Mary's. Alimwahidi kwamba atamuhamisha kutoka kule Nyarugusu kumleta Dar shule moja kwa moja, huku akiwa anakaa kwa Chege kwa sababu Chege alikuwa amemuomba. Na kuhadithia Founder kwa sababu gani? Founder umri wake ni mdogo sana na ameweza kurekodi EP yake ya ngoma 4, na katika EP hiyo ambayo amerekodi kuna ngoma ambazo hatufahamu hivi sasa ameimba na nani. Labda huenda kuna ngoma ambayo tayari amekwisha fanya na Dvoice Jini, huenda ikatoka, kwa sababu Babu Tale amesema hivi karibuni anataka ampeleke mjini yule msanii kutoka pande za Nyarugusu ambaye ni Founder TZ, ili basi nayo yaweze kupata airtime kubwa sana. Rekodi ambazo Dvoice hivi sasa anazivunja ni rekodi ambazo Founder TZ alikwisha zivunja huko nyuma, kwa sababu ukitazama vizuri Founder ngoma yake ya Nitatokaje ina zaidi ya watazamaji 2,500,000 kupitia kwenye akaunti ya YouTube. Ni kitu kikubwa kwa umri wa Founder TZ, ni kitu kikubwa kwa msanii mdogo ambaye umri wake ni mdogo kuweza kukaa chini kuweza kuandaa ngoma kubwa ambayo inaweza ikagusa maisha ya watu, ikagusa mioyo ya watu. Ni kitu ambacho sio cha kawaida ambacho mtu huweza kutazama kwa jicho la pili kama unatazama kwa kawaida. Sasa Founder bwana ana umithili fulani hivi wa Dvoice Jini, na watu wengi wamekuwa wakiwafananisha kutokana na umri wao wenyewe ambao umekuwa ukishahabiana shahabiana hivi, japo hawajapishana sana, kwa sababu dogo huyu ametokea pande za Nyarugusu, lakini Dvoice ni mtoto wa pale pale Dar, lakini makazi yao yakiwa pale mkoani Tanga. Kuna vitu vingi vinaendelea kutokea juu ya branding nzima ya Dvoice Jini, lakini vile vile hata mwendelezo wa Founder TZ pia kuna vitu ambavyo vinakuja hivi karibuni. Ngoma mpya wanasema wataachia, sio tu ngoma mpya bali kuna EP ambayo tayari imekwisha andaliwa. Ni kinachosubiriwa hapa ni muda tu. Kama kweli Founder atakuwa amemshirikisha Dvoice kwenye EP yake, basi tutakwenda kufahamu hapa hapa na kuweza kukujuza ndani ya ZTV ni kwa jinsi gani ambavyo mambo ya entertainment yamekuwa yakienda. Kwa story nyingine nyingi zaidi kuhusiana na story za mastaa hapa Tanzania, lakini vile vile kwenye ulimwengu wa muziki, basi usiache kutusubscribe mtazamaji wetu, ambapo ukisha subscribe basi tunakuomba uguse alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata notification zile ambazo zita kudirect wewe kuweza kuangalia taarifa zetu mbalimbali ndani ya ZTV Online. Asante na uwe na wakati mzuri ndugu mtazamaji.